Mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini Mwita Waitara amesisitiza wazazi na walezi kuendelea kuchangia suala la chakula ili wanafunzi waweze kupata chakula kwa lengo la kuongeza ufaulu.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania, inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class.
Mbunge amebainisha hayo wakati alipotembelea shule ya sekondari Nyanzala na kukabidhi gunia moja la
Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.
Mahindi pamoja na kuahidi kutoa kiasi cha shilingi 400,000 kwa ajili ya mahafali ya kidato cha nne.
Sababu shule hii mara ya kwanza ilipokuja haikuwa hivi, si mnakumbuka eh? Yes. Tume improvement kubwa sana ya majengo na Mheshimiwa Rais amesaidia sana kwa fedha hapa. Pale mna maabara ya kisasa kabisa, mwe kuingia siku moja nikafundisha pale. Kuna shule zingine wana form 4 hawana maabara. Wengine wana maabara hawana vifaa. Yeye mna maabara, mna vifaa. Maeneo mengine hakuna maji hata ya kisima. Hapa hiyo shida sio kubwa sana. Kuna maji hapa, sio? Shida pekee iliyobaki hapa ni umeme, ambaye mwalimu alishaniambia na wanafunzi waliniambia na nimeshamuelekeza meneja wa TANESCO Tarime, umeme uje hapa shuleni ili watu waweze kusoma kwa muda mwingi zaidi. Lakini mkuu wa shule ambaye pia amejitahidi kutumia kile kidogo kilichopo kuweka sola, sio? At least kuna mwanga hapa. Na hata katika mpango wa kusaidia kwamba watoto wasome zaidi, kuna wazazi wengine ile mipango ya walimu wamepinga, ndio maana wote hawakai hapa shuleni. Tumeambia wazazi, utafiti umefanyika, mtoto hawezi kuja hapa shuleni akae asubuhi mpaka saa 11 eti anasoma. Hakuna chai, hakuna uji, hakuna chochote. Kitaalamu tunadanganyana. Ndio maana kuna msamiati wa Kiswahili unasema debe tupu, maanake na apply hapa kwamba ni tumboni hakuna kitu kabisa. Hata mwalimu afundisha naimba. Wewe anapokuwa anafundisha unafikiria hiyo hata ananipigia kelele, atoke tu niende nikatafute chochote, si ndio? Kwa sababu tumbo linadai. Na kisayansi ubongo unatumia calories nyingi sana katika kusoma. Ubongo unatumia calories nini? Nyingi sana katika kusoma. Kwa sababu thinking inahitaji energy. Sasa kama hauna energy, maana yake performing itakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo mwalimu atafundisha hapa, na hiyo imefanyika kisayansi kabisa. Pate muda mwingi wa kusoma, lakini pia usisome na njaa. Vinginevyo utapata hata vidonda vya nini? Vya tumbo. Unaweza ukasoma mpaka form 4, unamaliza ukiwa mtu mzima, lakini tumboni tayari umeshaumia. Lakini shida inaanzia hapa. Mzazi akileta chakula shuleni hapa, hamletei mwalimu, anamletea mtoto wake. Kwa sababu ukweli wa Mungu ni kwamba hata kama ungekuwa nyumbani, ile share nyumbani ungepata. Kama ungekuwa nyumbani mchana, ungepata share yako. Tunachotaka ni kwamba kwa kuwa asubuhi hautakuwa nyumbani, mchana hautakuwa nyumbani, ile share yako unabadilisha tu ratiba na mazingira. Badala ya kuipatia nyumbani unapatia wapi? Wazazi wengine hawataki. Sasa nimeenda shule moja, nilikuwa natafakari hata usiku, niliamka kama saa 8 hivi. Wakati napitia pitia namba ile hesabu kujikumbusha kumbushia, hata mimi huwa najisomea. Nimeenda shule moja nikakaa jana mpaka saa 11 hivi. Saa 10, saa 11. Sasa kwa wale wengine wanakula pale wanafunzi. Wengine wamekaa darasani. Ninawauliza sasa, nyie mnatoka saa ngapi? Wakaniambia tunatoka hapa saa 11:30. Sema mnakula, sema hatuli. Mnafanya saa. Kwa hiyo kuna makundi shuleni. Kuna kundi la wazazi wamekubali kuleta chakula shuleni watoto wale. Kuna wengine wazazi wamekataa. Sasa walimu walichoamua ni kwamba wale watoto ambao wazazi wao wameleta chakula shuleni, ikifika wakati wa kula wameweka na mpishi, wanaenda kula. Wewe ambaye mzazi akuleta chakula, wewe unajifanya upo darasani pale, unafunika macho, wengine unachungulia, yule anamega tonge dogo, tonge kubwa, hivyo. Yaani ile sasa kisaikolojia, yaani mwenzako anakula pale, Mtoto anaweza kutoka hapo akataka mchukie mzazi kabisa.
Mbunge anaeleza madhara kwa watoto ambao hawapati chakula shuleni na kuonyesha jitihada zake katika kuunga nguvu za wazazi kwenye suala la kuchangia chakula shuleni.
Wote kwenye darasa moja mnasoma, sio? Huyu anaelewa, huyu haelewi. Yaani huyu ambaye ana njaa, yeye anasogeza masaa. Huyu aliyeshiba anatamani mwalimu asimalize kufundisha. Huyu mwenye njaa ambie hili liache tu kufundisha. Unaweza ukajenga hata chuki kwa mwalimu, ukafikiri anakuonea. Sasa akasema hili inabidi tulizungumze kama halmashauri na kama wazazi, halijakaa vizuri. Kisaikolojia inaathiri sana mtoto. Unaweza kutoka hapo unajenga chuki na mzazi kwamba labda mzazi hanipendi. Sasa pia sio sawa sawa. Ndio maana nilipoambiwa kwamba kuna baadhi ya wazazi wameridhia watoto wabaki hapa kwa muda mwingi zaidi, wajisomee zaidi, nikasema na mimi nakuja kuunga mkono kwa gunia moja la mahindi hapa hapa shuleni. Kwamba mimi hakuna mtoto wangu anayesoma hapa, si ndio? Mimi sina mtoto hapa shuleni, si ndio? Lakini kama mbunge wote ni watoto wangu, sio? Yes. Lakini sasa mzazi ambaye ana mtoto wake hapa hachangii chakula na mimi nimeleta, yeye anajisikiaje? Na watumia salamu sasa wazazi. Sawa? Kwa maana mimi naona jambo hili ambalo walimu wamepanga ni jambo jema. Kwa hiyo nimekuja kuunga mkono. Na hapa mmeleta maombi kwamba tarehe 13 Oktoba mnafanya graduation, si ndio? Mwanzoni nilitaka nikatae kuwachangia. Na mimi wanapenda mtu ambaye anafanya sherehe baada ya matokeo. Kwa sababu nikichanga nitachangia hata wale waziri shabash. Sasa mtu waziri unamchangiaje?
Wanafunzi wanatoa msisitizo kwa wazazi wale ambao hawajachangia chakula kufanya hivyo ili sasa wanafunzi wote wapate chakula shuleni.
Kwa majina naitwa Neema William Marwa, nasoma kidato cha 4 A, shule ya sekondari Nyaibara Sekondari. Uwepo na umbali ambao tunachangia wazazi waje kutusaidia hapa, mfano kama chakula. Kuna wazazi wengine yani ukiwaambia kwamba watoe chakula na wakati tunahisi njaa hapa, hawawezi, wanakataa kabisa, wanasema shindeni huko njaa. Halafu kingine unakuta wazazi umeambia kwamba sisi hapa shuleni hawajatupatia hata hela ya chai, mfano tunahisi njaa kweli. Kwa inakuwa ni tatizo kubwa sana sisi wanafunzi tunahisi njaa, then tunaambiwa kwamba kutoka shuleni saa 11:30, kwa inakuwa ni tatizo kubwa sana. Mi nawashauri wazazi watuletee chakula shuleni ili tuweze kujikidhi katika mahitaji yetu.
Kwa majina yangu ni Fred Joseph Chacha, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Nyaibara. Uwepo wetu sisi kuwa mahali hapa ni kwa ajili ya shughuli moja kwamba tuweze kujisomea vizuri tukiwa katika shule yetu ya Nyaibara. Ile hali ya kurudi nyumbani, kukutana kazi mbalimbali, hatupati muda mwafaka wa kujisomea. Tunapokuwa shuleni hapa tunakuwa na umoja katika kutengeneza magrupu ya kujisomea, pia tunasoma kwa nguvu moja. Ni wajibu wetu wa kuwa mahali hapa pia unachangiwa na uwepo na shughuli nzima ya wazazi sisi kuweza kutusapoti kwa ajili ya kuwa mahali hapa. Kwa niaba moja hiyo ama nyingine wanatuchangia chakula pamoja na fedha kadhaa kwa ajili ya mpishi ili sisi tuweze kukaa mahali hapa kusoma kwa nguvu moja. Pia niombe radhi kwa wazazi ambao bado walikuwa hawajajitokeza kwa ajili ya kuleta wanao mahali hapa ili tusome kwa pamoja, ili waweze kuwa support sasa kwa muda kidogo uliobaki, ili tuweze kujisomea wote kwa pamoja, kwa sababu mtihani wa NECTA umeshakaribia.
Je, nini hasa maoni ya wazazi juu ya upatikanaji wa chakula shuleni?
Kia Mwita Wanyapisaga. Ya jambo hili la chakula kuwepo shuleni ni jambo la muhimu sana, na pia linafanya hata wanafunzi waliopo shuleni wakasikia kwamba wapo katika mazingira salama, kwa sababu saikolojia, mtu asipokuwa amepata chakula kwa wakati wake na akala chakula akashiba, basi itafikia hata wakati fulani akasikia ni kama kwamba mwili umedhoofika, lakini sio kwamba ameugua wala nini, lakini kwa sababu amekosa chakula. Kwa hivyo jambo la chakula shuleni Ni la muhimu sana.
Jina naitwa Wangubo Mtongori Mwita, ni mwenyeji wa kijiji cha Pemba, kata ya Pemba, tarafa ya Ichugu. Mimi ninaombi, sisi sote ni wazazi, lakini kila binadamu anajua umuhimu wa kula. Ina maana ikifika saa 6, saa 7 tayari unataka nyumbani kwako kuandaliwa chakula. Ni kitendo cha aibu sana na sana. Kama mzazi una mtoto shuleni, unajua anasoma, alafu ukashindwa kupeleka chakula shuleni mtoto wako akala, ni aibu. Ni ombi sasa. Mzazi, kila mzazi anayejua kwamba kuna mtoto wake shuleni Nyaibara, achange chakula ili mtoto wake ayo anakula anasoma. Kama leo imefika mbunge hana mtoto shuleni, amechangia mchango wa chakula shuleni. Wewe mzazi mlezi usiye na mtoto, sina aibu kuleta chakula, ni agizo. Naomba wazazi washirikiane na kamati ya shule walete chakula shuleni watoto wao wale.
Juma Shigega ni mkuu wa shule ya Nyaibara, anasema kuwa ataendelea kusimamia suala la taaluma shuleni hapo.
Niliwaambia ni heri tuwe wa mwisho kwa haki kuliko kuwa wa kwanza tufurahishe watu, lakini mwishoni tufanye nini? Tulie. Katika usimamizi kweli, mheshimiwa, nadhani kipengele ambacho nakisimamia sana ili tupate picha namna gani tunaweza tukafanya nini, tukapata ile kwamba tuko wapi na tunakuwa tuende wapi. Mtihani wa mock unafanyika mwezi wa 5, unakuta mada nyingi bado hazijakamilika. Kwa hiyo nikukuhakikishie kwamba matokeo haya hutayaona. Nadhani sisi ambao utasimama kusema nilienda Nyaibara kwa ajili ya kusimama na itakuwa mifano mingine. Mimi nikuhakikishie na wahakikishie na wazazi na wajumbe kwamba matokeo yetu ni kunyanyua. Kikubwa tulichoangalia uwezo wa kupata kufuta zero tunao, lakini tunatafuta madaraja mengine ambayo tumeyakosa, ambayo yananyanyua ufaulu, ambayo ni daraja la kwanza ambalo hatuna mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sasa tumeangalia namna ambayo kwamba kuna wanafunzi ambao tunahitaji wapate. Kuna hitaji ambao tuna wanafunzi ambao wanataka division 3 ambayo ni kiwango chetu cha nini? Kiwango chetu cha makubaliano. Kwa hiyo tumekaa na wanafunzi, tumewekana mikataba na wanafunzi, wamekaa vizuri. Kwa hiyo mimi niwahakikishie kwamba wajumbe wa kamati ya kata ya CCM, mbunge wa jimbo la Tarime vijijini na jumuiya yote kwamba matokeo yanaenda kuwa mazuri. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, nikushukuru mbunge kwa kuonyesha mfano kwa chakula. Imekuwa tatizo kubwa sana Nyaibara Sekondari. Umesema sentensi moja hapa. Umezungumzia sentensi moja kwamba wazazi wanapenda matokeo. Yaani matokeo yakiwa mabaya ni rahisi kuongea, lakini kushauri bado tuna changamoto. Kwa hiyo mimi niwaambie wazazi kwa pamoja tuendelee kupambana. Tulikuwa na miundombinu ambayo ilikuwepo hapa. Tulikuwa na jumla ya madarasa 6 ambayo yalikuwepo mheshimiwa, na mengine yalikuwa machakavu kama vyumba 6 hivi, lakini vyumba 7 vimeongezeka vipya kabisa, na matundu ya choo 12 yameongezeka, yalikuwa matundu 8 kwa wasichana. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia tumepata maji.
Habari hii imeandaliwa na Frankius Cleophas na kusoma kwako nami Margaret Daniel.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la 7, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00. Leaders School ni moja kati ya shule zinazofanya vizuri kitaaluma. Shule inapatikana kata ya Raranya, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ewe mzazi, mlete mwanao apate elimu bora. Pia mwanao atajengewa msingi bora wa kumjua Mwenyezi Mungu kuanzia darasa la awali mpaka darasa la 7. Kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu 0759 12 26 49 au 0784 27 82 90 au 0676 47 82 90. Wote mnakaribishwa.